Sifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Anderson Tunje Mwabaya, nimeokoka na nampenda Yesu. Ningependa leo ni shauri ndugu zangu jambo moja, ambapo wale ambao wameokoka ni vyema kujua kuwa na shukurani. Biblia inasema ya kwamba ukisoma katika Zaburi 50 na mstari wa 23, wale wanaotoa dhabihu za kunishukuru ndio wanaonitukuza, na atakayebadilisha mienendo yake nitamwonyesha wokovu wa Bwana. Ni vyema kama wewe ndugu, Mungu alikupatia kazi, tafuta wakati wa kumwambia Mungu ni asante. Mungu amekupatia uzima, umefika jioni, umefika miaka ile uko nayo. Kuna watu ambao walizaliwa miaka the same na wewe, lakini leo hawapo. Ninawashauri tu katika jina la Yesu ya kwamba ni vyema kuwa na nafasi ya kushukuru Mungu. Chukua nafasi yako, hata kama umekosa kazi, mwambie Mungu ni asante, kwa maana kuna watu wako na kazi lakini haziwafaidi kitu. Kwa hivyo ni vyema kila jambo tunalolipata tumshukuru Mungu. Yesu akauliza, mliponywa watu 10, wale 9 wako wapi? Kwa maana yule mmoja alirudi kusema ni asante. Na watu wengi tumekosea kufanya mambo inaitwa shukurani. Hata kama kuna mtu amekuleta mjini na amekusaidia, sasa umekuwa unajiweza, ni vizuri siku moja umwendee umwambie ni asante kwa kunishikilia nilipokuwa mjini. Watu wengi wamesahau, na shukurani ni jambo la maana sana.